Inauma sana mtazamaji, baada ya Robert kuweza kusalitiwa vibaya sana na Annalisa, na Annalisa amemsaliti na kuweza kutoroka na Kefa, jambo ambalo limeacha wengi na maswali bila majibu. Ni kuwepo kujibu kila kitu kuhusiana ni wapi ambapo hawa wameweza kutorokea na ni nini ambacho wameweza kufanya ambacho huenda wewe ukiweza kutazama utabaki na maswali haya, kwani Annalisa ni malaya kiasi gani? Mtazamaji, ilianzia pale ambapo Annalisa alibaki nyumbani. Kumbe mpango wake ulikuwa ni kuweza kuondoka pale aweze kuenda kumuona Kefa, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Robert alimsihi Annalisa waweze kuelekea pale hospitalini waweze kumuona Asha. Fahamu kwamba Asha alikuwa amepata ajali barabarani, lakini Annalisa akakataa, akasema kwamba mimi siwezi enda pale sababu hata huyo Saida hakukuja kwa mazishi ya mtoto wangu, so revenge nitafanya, hata mimi sitoki kwenye nyumba yangu, wacha wewe uende, wacha tu mimi nibaki kwenye hii nyumba. Aliposema hivyo, unajua Robert kwamba huwa anakubali kila kitu. Robert akakubali, akaamua kuenda pale hospitalini. Alipofika hospitalini, mtazamaji, akamwona Asha pale, Saida alikuwa pale, wakazungumza, lakini kwa muda ambao si mrefu hivi simu ikaja, na hiyo simu ilikuwa ni kutoka kwa detective ambaye aliambia Robert, nimekuja kwako nyumbani lakini sijakukuta, kuna jambo ambalo nilitaka kuweza kukwambia. Sasa Robert kwa mawazo yake akajiuliza swali, kwani Annalisa ameenda wapi? Sababu nilimwacha nyumbani. Lakini akasema, akaambia detective, tupatane wapi tuweze kuzungumza. So detective akamwambia kwamba ni jambo la siri, siwezi kuambia kwa simu. Unajua kwamba mtazamaji, lazima waweze kupatana. So huyu Robert moja kwa moja akaenda kumpata detective, wakazungumza na detective. Kitu ambacho detective aliweza kuambia Robert, Robert alibaki akiwa ameshika kichwa, sura yake ikiwa na mshangao mkubwa mno. Najua nini ilifanyika mtazamaji? Huyu detective aliambia Robert kwamba huenda mhusika mkubwa wa kifo cha mtoto wako ama kijana yako Kilian si mwingine bali ni huyu mke wako Annalisa. Robert akabaki na maswali, kivipi? Aje? Imetokea kivipi Annalisa aweze kumuua mtoto wake? Hiyo haiwezekani. Lakini sasa katika yale matukio mtazamaji, pia bado detective akaambia Robert pia tulipofanya investigation na kutrack simu tulipata simu mbili ambazo zilikuwa pale, ni moja iko kwa Kefa na bado pia pale kwenye hiyo tracking yetu ya mke wako Annalisa ilikuwa pale. Ha, Robert akabaki na maswali, kivipi? Huyu detective akaendelea akamwambia kwamba unajua kitu ambacho kilifanyika, pia unafaa kufahamu kwamba matukio hayo yalifanyika masaa fulani na fulani. Robert akajua kwamba Annalisa alikuwa amemcheza mtazamaji. So bado hata yeye anaona kama ako kwa confusion mode, sababu anashangaa haya matukio, na unajua kwamba ile ndiyo siku ambayo Annalisa alikuwa ameenda akalala na nani, na huyo Kefa, na hiyo ndiyo siku ambayo detective wamesema kwamba walipofanya uchunguzi wao ile simu zilionekana kuwa katika sehemu moja. Haya, bado detective akazidi kumuumiza moyo, akamwambia tunavyozungumza sasa na wewe hivi, wacha tuzidi kufuatilia tujue kwamba huyu Kefa tunamshika ama kivipi. Wakaelekea moja kwa moja kwa Kefa wakishirikiana na huyu ambaye ni Robert. Kufika pale, mtazamaji, ni jambo la kushangaza sana, maana kitu ambacho walikipata hata wewe utabaki na maswali haya, ni nini hiyo? Hey. Pale mtazamaji, walipata simu mbili, na hizi simu ni za nani? Hizi simu mbili ni ya Kefa na huyu ambaye ni Annalisa, zimeachwa pale hadharani. Sasa bado Robert anashangaa ni nini hii nini, ako confused sababu anasema hii simu si ya Annalisa. Mtazamaji, do you know what detective alimwambia? Hawa watu wametoroka, huenda wamejua ukweli, wameamua kutoroka. So mtazamaji, ukweli ni huu: Annalisa pamoja na Kefa ndio wametoroka na ni ukweli, na wameengage na Annalisa. Sasa anaambia vile amemkufia sana Kefa, anamwambia wewe ndiye mume wangu sasa, na wakafanya ile inaitwa engagement. Tukaona Kefa kwa mradi anaambia huyu Annalisa vile anampenda na vile alikuwa ready kwa this day.
So mtazamaji, huu ni usaliti mkubwa sana na hii itauma sana Robert, sababu mtazamaji, Robert ni jamaa mmoja ambaye ameteseka sana ndani ya kipindi cha Ayana. Jamani tu kipindi imetesa Robert kwa mapenzi. Robert amekuwa akiuma nje nje nje, sababu sasa hivi tunavyozungumza na wewe, Annalisa ametoroka na Kefa, na Annalisa sijui ni mjinga ama ni akoaje ama ni akili yake ijielewi ama ni ako na umalaya ndani yake. Sababu mtazamaji, cha kushangaza zaidi kwa hii story ni sababu Annalisa amefanya harusi juzi, na bado huyu Annalisa ambaye amefanya harusi juzi, Robert alikuwa amempeleka pale ile vacation, unaona, waweze kujivinjari pale, akaweza kumproposia tena, akamletea ka necklace akamvalisha, unaona ile hali ya mapenzi. Kumbe huyu mwanamke tu ako pale kuchezea hisia za huyu mwanaume ambaye ni Robert. Sababu sasa hivi tunavyozungumza, Robert anakapitia huku Annalisa pamoja na Kefa wakitoroka kuweza kujivinjari kwenye mapenzi yao, na hii ni mpango mzima wa Kefa. Kuna kitu ambacho Kefa amefanya, lakini baadaye nitakuambia. Kwa sasa mtazamaji, tumia fursa hii kwa kuweza kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe ikiwa uko YouTube, na ikiwa uko pale TikTok kama Facebook, piga hiyo follow, like, pia semaje, kazi nzuri kijana, zidi kutuletea kazi kama hizi kila siku mtazamaji, sababu bila wewe mimi siwezi songa, na nikuwapo kuletea udaku, upende usipende, useme oh, hatutaki hizi story tulete, lazima nikuletee udaku. Kwani nimeumbwa nikufanyie nini? Mimi ni mdaku, na hiyo ndio kitu ambacho nitakuletea mtazamaji ikifika ni wakati wa kipindi cha Ayana. Zidi kusubscribe, fahamu kwamba hii ni Trenda Kenya. Hii ndiyo chaneli bora zaidi kwa kipindi kuletea matukio yote kuhusu reviews ya kipindi cha Ayana. Niite Collins Kibasu na hii ni Trenda Kenya.